Yes. Hello, my people. This is Davis Tafari from the People's Podcast. Now, welcome to the second episode, episode 30 of episode 30, 31 of the People's Podcast. Na leo we're discussing about a very important issue. Na leo tunaongelea kuhusu mambo ya Venezuela and how Mr. Trump, the president of the USA, kidnapped the president of Venezuela, a very decent man, Mr. Maduro. So hii issue imekuwa ikisumbua sumbua mayouth mtaani. Mayouth mtaani wanauliza Tafari, tumeona US John superpower wanajenga kwa nchi yako wachukue president hivi, kwani nini na happen Venezuela? So this is a very important issue yenye lazima tuongelelee. We saw the US president kidnapped the president of Venezuela, and this issue is a very serious issue because it's not about president wa Venezuela ku own machine guns in his own country, na it's not about president wa Venezuela kukuwa narcotic, a drug dealer. No, those are all yeah, hizo tu ni ma stories za jaba. The real issue is about the oil in Venezuela. So let's talk about the oil in Venezuela. You see, kuna msanii anaitwa Chavez. Chavez alikuwa mtu mwingine mgreat sana, na Maduro alitake after Chavez, na Chavez ndo mtu aliintroduce a new system, a system yenye ina prioritize the people against the state na make sure the people have their will, na inaitwa a socialist government yenye ilikuwa huko Venezuela, na Maduro ndo alikam na hii system na aliwin through a ballot revolution. Na Venezuela, umejua kitu moja na which is a very unique thing with Venezuela, wako na the largest deposit of oil, wako na the largest deposit of crude oil yenye haijachimbwa, na US inakuwa ikitamani hii mafuta ya Venezuela sana, the same way imekuwa ikitamani minerals za Africa na imekuwa ikichimba for the longest time, not only US lakini the imperialist state of the world. Na hizi issue zote zimekuwa zikihappen, na saa hii US umejua ina fall, na at the peak of it, umejua capitalism ikiwa at the peak of it inaitwa the imperialist stage. Na right now US haiwezi jificha anymore. Trump haiwezi jificha anymore, lazima ajitokezee as a fascist president. Na yeye na Hitler, yeye ni the modern day Hitler, na amejitokeza kwa sababu US ina fall, na lazima wa make sure wame control mali kama Venezuela, wame control oil. Juu Venezuela is a very important country, na Maduro alikuwa amekaza na yeye sana. Maduro alikuwa amekalia, ame make sure ideology ya Chavez itaendelea, na ali make sure Venezuela imeendelea kukuwa a socialist state. Na watu wanauliza kama ni a socialist state, mbona ilikuwa very poor? Tunajua mojua pia sisi sio bongolala, sisi tunaelewa na tumesoma vile tu vile Africa imekuwa underdeveloped, ndo vile US, ndo vile Venezuela imekuwa blockades na US for very many years. Unaangalia kama Cuba, the same way na Cuba, wamewekewa blockades, hamwezi uza mafuta yenyu kwa nchi zingine. Kujaribu kuuzia nchi kama Kenya, Kasongo anasema pana, siwezi taka US niingililie, siwezi fanya nanyi biashara. Na hivyo ndo vile life imekuwa Venezuela. Lakini Maduro na the ideology of Chavez na the people of Venezuela wame stand firm na the socialist ideals za Chavez. Na nani US, Donald Trump ange take it anymore. Donald Trump ali make sure, ame make sure, aka make sure ame put effort yake yote hapo through CIA. Si ati US ni wanoma. US wanatumia Mossad na CIA, wanatumia wasetu hapo ndani kwa sababu kama tu Afrika vile wametumia the same same black man Kumake sure ame kill the same black man. The same way imetumika Venezuela. Tunaona ametumia the closest ally, mtu alikuwa close to Maduro, kama kumake sure wamefikia Maduro na wakamchukua na wakaenda na yeye. Na sasa hii issue inatuteach nini sisi kama wase wa mtaa, kama mayouthman wa mtaa wenye tuko rada na sisi si mabongolala? Na tuteach ya kwamba US ina fail, US ina fail and we must be ready for a new system. Now si system ni gani? Without any doubt ni a socialist system, kwa sababu US na all the imperialist state wako at their peak right now. Unaona in the western side of Africa, the Sahel state ime come up strong. Akina Traore wana take over from where akina Thomas Sankara wali left, waliwachilia akina Patrice Lumumba. Right now tunaona Congo pia inaanza kurise. Ona hata kukiwa na invaders kama M23, na kukiwa na everything, kukiwa na hizi issue za Tshisekedi zote, hizo zote hazita deter watu from ushering a new socialist state. Right now tunaona everybody is yearning for a revolutionary pan-Africanism, not only, not si ile pan-Africanism ya rhetoric ati tunaongea tu, we just talk about a new Africa. No, akina Traore wametoka over na wamesema hatuwezi fanya peke yetu kama Burkina Faso, we must open the borders, we must open the borders. Ona, na to make sure watu tukujia mmoja mmoja, juu watakujia Traore, alafu waende ule wa Mali, alafu uende ule wa Niger, alafu iko bado tunaendelea na the imperialist dominance in our state. Vile tu wamekujia Maduro, the same way walikujia Gaddafi, the same way walikujia Saddam Hussein, na the same way watakujia another socialist leader huku Africa na anywhere in the world. So lazima we unite, lazima we unite, we say no to the imperialist hegemony yenye imekuwa for decade. Watu wakisema socialist state haijai kuwa ina work, tunawaambia si wache kutu abduct basi, mwache kutuua basi, kutuwekea masanction. Let socialism thrive. Na even with the blockades or with what, socialism will for sure thrive. Na here in Africa we are talking about revolutionary pan-Africanism. Vile ina happen huko Sahel, for sure one day, one time, tuko sure it happen huku East Africa. Na tuta unite from Kenya to Uganda to Tanzania to Ethiopia to Somalia na to all Africa, na to make sure hizi imperialist borders, ati wanasema sisi ni wa Kenya, wengine ni wa Uganda, so kukiwa na any threat, Uganda is not affecting us. Hizi ni imperialist borders zenye zimewekwa tu na ni colonial boundaries zenye ziko in our mind. First of all, ukienda Wajir unapata si ati kuna fence, hakuna fence, ni tu kuna tu ka njia tu imesema, wamesema hapa ndio border, hapa ndo pale inaisha. So hizi imperialist colonial borders zenye zimewekwa lazima tu make sure zime go down. The same way na Venezuela. Venezuela imekuwa attacked. Is only Cuba yenye imekuwa blockades more than 50 years, yenye inatokelezea wanasema the same way Fidel, the same way Che Guevara, the same way akina Camilo wali come out na waka take over Cuba, na wamekuwa wakipeana doctors, not bombs. Fidel amekuwa akipeana doctors huku Kenya tumebenefit from Cuba, hawajatuletea bombs kama US. So in Latin America they must stand up. Colombia wafa, oh, jamaa wa Colombia afaa ingize njeve, anaingiza njeve kwa nini? Afaa ingize njeve hata kidogo, anafaa akame out, wa unite na Cuba, ona, wa unite na Venezuela.
The Chavistas from Venezuela wenye wana take over ideology ya Chavez na make sure hata wameonyesha US, you cannot take over our oil, kwa sababu hiyo ni mafuta, hiyo mafuta ina belong to the people of Venezuela and the people of Latin America, and the people of Venezuela wataamua kuuzia nani. It's not, itakuwa ati ni US every now and then, ati US ina dominate. No, no, we cannot. Even here in Kenya we can see Laikipia inakuwa controlled na conservancies. Unaona? Inakuwa controlled na conservancies. Mang'ombe za watu wanaishi Laikipia haziwezi ingia kwa hizo ma conservancy. Ona, tunajiuliza, ni 63 years since independent, bado mzungu ana own shamba huku kwa nchi yetu, na own shamba kwa sababu ya kitu kingine. Ukionekana kwa hiyo shamba unapigwa risasi, unapigwa risasi. So these are things that we must talk about. We must talk about the geopolitics and how it's affecting our country and how it is related with what is happening in our country and in our continent. Now, by the way, sio maajabu kuona Ruto sahii, hawa watu wa mafuta wanajitanga EPRA wakipandisha mafuta, wakisema sasa mafuta imepanda kwa sababu ya kitu ina happen Venezuela. Ona kitu ina happen Venezuela. So tunaelewa what is happening in Venezuela is all about oil, and it's all about the control of oil in Venezuela and China. We call upon China, we call upon Russia. Musigoegoe, hakuna kugoagoa anyhow ati tunaingizia. Hakuna kugoagoa. Let's show them that we understand that you are a imperialist state and imperialism must fall, and we are here to make it fall. Haita fall from ati like manna from heaven. No, it is us. It is the people from Venezuela who will defend the Venezuelan oil and the Venezuelan dignity. Na hata sisi kama Wakenya, sisi kama mayouthman wa mtaa, lazima sisi ndo tuta defend the dignity of the Kenyan people and the dignity of the minerals of Kenya. Unajua Kenya kuna minerals mob sana. Vile tu Venezuela iko na minerals. Tumeambiwa kuna Tullow Oil. Tullow Oil yenye iko Turkana inakuwa controlled na nani? Who is controlling Tullow Oil and who is benefiting from Tullow Oil? Is it us? Is it anybody from Turkana? Turkana hata mashule hawana, hata maji hawana, and tuliambiwa kuna maji yenye that serve 50 years iko ina funguliwa tu for the next 50 years, ina drain tu without kuisha. Ona, so tunafaa tujiulize, hii mafuta iko Turkana inakontroliwa na nani? Not why not us? So these are things that we must talk about, and this is the only podcast zenye lazima tuongelele hapa. Next time we'll have people here who will be debunking even more, even deeply on about what is happening in our geopolitical arena, and why is Trump very interested in Greenland, and why is Trump very afraid of China? Why is Trump very afraid of the short man Kim Jong-un? And is Kim Jong-un bad? Kim Jong-un anakuanga mbaya? That short man from North Korea. Salute that guy. That guy is a very strong guy. Na ni kwa sababu yake alitengeneza nuclear warhead. That's why hawezi kuwa kidnapped. The same way na Russia, the same way na China. And inafaa iko hivyo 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 even in Africa. Traore and the Sahel presidents. We need a nuclear, because we have raw materials. We need them. We need them for our protection. They should not protect, they should not harm the people. These weapons are to harm the people. These weapons are for protecting the people from the enemies, the imperialism, the fascism of the government. So these are issues that we must talk about, and these are issues that we must try and read between the lines. Msiambiwe hapa ni drugs tu, alafu si nyinyi mnalia, yes, ni drugs, it's all about drugs. No, it's not about drugs. It's about the control of oil in Venezuela.
It's about the control of minerals in Venezuela, control of rare earths in Venezuela, and not only in Venezuela, even in Africa, in Kenya, ona, in Congo. Ona, the same way Patrice Lumumba was assassinated, the same way they will want to assassinate Maduro. And Maduro is a decent man. He's a someone who is a president, just like Trump is a president. So he is someone who should be accorded all his dignity and anafaa kuwe released with immediate effect. And we should not relent, because they should just kill one and 1,000 will be born. And if they kill Maduro, the people of Venezuela and the children of Venezuela will continue with the struggle against fascism, against dictatorship, against imperialism, and against neocolonialism yenye inakuwa brought about by the US. And not only the US, we see other imperialist state. So let us continue to engage with in this our podcast, and see you in the next podcast. We'll be discussing about Congo and what is happening in Congo, and not only Congo, what is happening in South Africa. Why do we still have a very big party of the white, the DA? Na mbona Kenya bado hatuwezi kuwa huru after 63 years? These are discussions that we must discuss. Tutatumia both English, Kiswahili, English, Kiswahili, mpaka everybody imfikie. See you in the next episode. This is the only podcast that did not discuss about who slept with who, who is whose boyfriend, who is the richest. Now we don't talk about that. We talk about what is happening in our country, what is happening in the world, what is happening to the poor majority, and how can we organize to overthrow this system that is there to usher in a new system. And as Sungu Oyo always put it clear, that abolishing is to create. Abolish everything. Abolishing is to create. See you in the next episode.
Very nice, very nice.
Nice one.
Utamanage kuangalia ya Singapore.